You okay? Good. Unyama mwingi. Fresh. Unyama mwingi.
Content ya Onana ikaleta mpira.
Tulia. Leandre Will Essomba Onana, nyota mpya huyo kutokea nchini Cameroon, akiwa ameingia hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho mwisho hapa kuelekea katika mchezo mgumu wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Kumbukwe Leandre Onana alisajiliwa kutokea nchini Rwanda na alikuwa mfungaji bora kule, lakini pia alikuwa ni MVP kwenye ligi ya nchini Rwanda na ndio tumaini kubwa kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Simba, japo na washambuliaji wengi makini kama Jean Otos Baleke, lakini pia wapo akina Saidi Ntibazonkiza, lakini John Raphael Bocco, Shabani Chilunda na Leandre Willy Essomba Onana amekabidhiwa jezi namba 7 na hapo anafanya mazoezi ya kutia mpira wavuni, mazoezi binafsi hayo. Makocha nao wanaendelea kumwelekeza hapa Leandre Willy Essomba Onana. Leandre Willy Essomba Onana, nyota huyo wa kimataifa wa Cameroon, akiwa hapa kwa ajili ya maandalizi ya mwisho mwisho. Mwamba huyo hapo piga trivela moja lakini amekosea.
Dakika moja moja hapo. Pia maliza mpira wa mwisho.
Katika mipira minne aliyopiga
Basi ongea dakika zenyewe 15 tu hapa.
wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakiwa hapa.
Wewe bwana kuongea, wewe ongea.
Wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakiwa hapa katika viwanja hivi hapa mkoani Tanga kwa ajili ya maandalizi.
Sogee kule.
John Raphael Bocco, Papa Bocco huyu hapa. Kapitano akiwa anaokota mpira wake akamfundishe Onana namna ya kufunga magoli. Anaondoka na mipira yake hapa John Raphael Bocco, kiongozi wa klabu ya soka ya Simba, captain huyo. Akiwa anaelekea kwa wenzake huko kwa ajili ya kufanya maandalizi, lakini namuona Kibu Denis yuko pale, wanamuita mkandaji wenye Kibu Denis yuko pale, Hussein Abel goalkeeper, lakini pia David Kameta Duchu yuko, Kennedy Wilson Juma, lakini na nyota wengine wakiendelea kuvaa hapa kwa ajili ya maandalizi yao ya mwisho mwisho kabisa kuelekea mechi ya
Sisi wanaovaa
mastaa wa timu ya Simba wakiwa wanaendelea na mazoezi hapa. Namuona Shabani Chilunda, lakini pia Luis Jose Miquissone, Shomari Kapombe, Moses Phiri, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia Saidi Ntibazonkiza, ustadhi hapa wakiwa wamejiunga nao kwa ajili ya kufanya mazoezi hapa, maandalizi ya mwisho mwisho kabisa kuelekea mechi yao dhidi ya watani zao Young Africans. Kumbukwe Young Africans tayari wao wameshafanya mazoezi yao hapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo mgumu na muhimu katika kuanza msimu ujao wa ligi ambapo ni fainali ya Ngao ya Jamii baada ya Young Africans kuwatoa Azam kwenye nusu fainali ya kwanza kwa ushindi wa mabao 2-0. Wanaingia wakiwa,
na chama.
huyo ni Chama Clatous Chota Chama akiwa Clatous Chota Chama, lakini pia Mzamiru Yassin akiwa anaingia hapa katika uwanja huu kwa ajili ya mazoezi. Clatous Chota Chama ukimwangalia tu mguu wake unaweza kujua kwamba, unaweza kadhani kwamba anachechemea kama ana majeraha hivi, lakini shughuli yake uwanjani kila mwana Simba anaifurahia na kazi anayoifanya iliwavutia mpaka RS Berkane wakataka kumsajili wakamsajili kutokea katika klabu ya soka ya Simba, lakini baada ya muda kidogo akarudi hapa nchini na kwa sasa anazidi kuwasha moto ndani ya NBC Premier League, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. Wanamuita Mwamba wa Lusaka mwenyewe huyu hapo anaingia sasa kwa ajili ya kuchangamsha mwili, wanaita Safa Bwege wenyewe. Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia yupo rafiki yake.
Luis Jose Miquissone,
Luis Jose Miquissone wanaitaga
Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin,
cheza safa kweli pale tafuta mpira.
Moses Phiri huyo hapo.
Moses Phiri, hesabu pasi ngapi?
Clatous Chota Chama akipata maelekezo hapa kutoka kwa mwamba mwenyewe mzee wa Samba Loketo Roberto Oliveira almaarufu Robertinho, akimwambia kwamba bwana, kesho mechi ni ngumu, cha kufanya inabidi ukaibebe timu yako mgongoni. Inaposhindikana mbinu zangu, basi wewe inabidi utumie mbinu zako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo, Simba inakuwa salama katika muda wote ambao iko uwanjani. Wanapeana mawili matatu hapa kama ambavyo unaweza kuona. Hii ni katika kujiweka sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya watani zao Young Africans. Lakini wenzake wanaendelea na mazoezi wakati yeye akipewa mifumo mbalimbali, akipewa maelekezo ya kiufundi, wanasema technical instructions ama tactical instructions, maelekezo ya kimbinu na kiufundi hapa akipokea kutoka kwa mwamba Robertinho. Kumbuke Robertinho alikuwa katika kozi huko nchini kwao Brazil, wakati timu ikiendelea na pre-season yake huko nchini Uturuki, yeye alikuwepo nchini Brazil kwa ajili ya refreshing course ile ambayo alifanya kwa muda wa siku 8. Lakini wachezaji wengine nao wakiendelea na mazoezi yao kama ambavyo unaweza kuona. Saidi Ntibazonkiza yuko ndani hapa akihangaika kidogo akitafuta mpira na wenzake wakipasiana pasi fupi fupi, wanakuambia Moses Phiri sasa zamu yake kuingia ndani kwa ajili ya kutafuta mpira. Kama unavyoona Moses Phiri, Hussein Kazi huyo hapa, wanaendelea na zoezi lao hapa. Simba hii haraka haraka hii.
Aina moja ya zoezi wachezaji wale wale imepata twende tukacheki na kupata dakika 3 tumalize.
Che Malone ukuta wa Yeriko akiwa na mwamba Fabrice Luamba Ngoma. Mwamba huyo hapa, ile namba 6 yao wanasema wenyewe kwamba ile ndo namba 6 ambao waliiba airport, kwamba mtani alikuwa anamtaka lakini akamkosa kwa sababu ya janja janja za hapa na pale, ndivyo wanavyosema wenyewe. Huyo ni Fabrice Luamba Ngoma akiwa na Che Malone Fondoh, ama ukipenda mwite ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko huyo. Aubin Kramo, lakini pia Sadio Kanoute hapo. Story ni kwa lugha ya Kifaransa tu, manake wote hao wanazungumza Kifaransa ukizingatia mataifa ambao wametoka. Yule mmoja ametoka nchini Kongo, mmoja ametoka nchini Mali, lakini mwingine akiwa ametokea nchini Kameruni na mwingine akiwa ametokea katika nchi ya Ivory Coast. Aubin Kramo huyo mtaalamu wa kuchezea mpira huyo. Mwamba kama ambavyo unaweza kuona Aubin Kramo huyo akiwa anapasiana na Che Malone Fondoh, ama ukipenda mwite ukuta wa Yeriko. Tuone na bwana Aubin Kramo winga huyo wa kimataifa kutokea nchini Ivory Coast. Baleke Jean Othos Baleke, nyota huyo hapa akiwa anaenda kujiunga na wenzake baada ya kuwa ameitwa na kocha wao Roberto Oliveira ama ukipenda mwite Robertinho. Na ndivyo klabu hii ya soka ya Simba wakiwa wanapanga mikakati yao kwa ajili ya kuanza maandalizi yao kwa ajili ya kuanza mazoezi. Mazoezi ya